Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Katika mafunzo ya Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alaihim, akiendelea kusema katika hikamu hii na mafunzo haya yanayopatikana katika hikam namba 150, anaendelea kusema kwamba mtu wa aina hii ni kwamba kupoteza muda na matajiri kwake kunapendeza zaidi kuliko kumkumbuka Mungu akiwa na maskini. Kupoteza muda akiwa na matajiri, akiwa na watu wenye uwezo na watu wenye kipato, kwake yeye ni bora zaidi kuliko kukaa na mafakiri na maskini katika kumtaja Mungu. Lakini vile vile mtu huyu anawaongoza watu, lakini anaipoteza nafsi yake. Watu wengine anawaambia mambo mazuri, lakini nafsi yake anaiacha inaangamia, nafsi yake anaiacha inapotea. Wapo watu ukikaa naye anakupa busara, anakupa hikma, anakupa maelekezo, lakini yeye mwenyewe anajisahau, hayafanyi hata moja yale ambayo anakupa wewe, hatekelezi hata moja yale ambayo anawaambia watu. Mtu huyu anakuwa mtiifu katika upande mmoja na anakuwa asi katika upande mmoja. Ni mtiifu katika kuelekeza watu, lakini ni asi katika nafsi yake. Anatekeleza haki za watu kwake, lakini anashindwa kutekeleza haki yake katika nafsi yake. Anawaogopesha watu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anasahau kuiogopesha nafsi yake kwa muumba wake. Watu anawaogopesha, anawapa mawaidha ya moto, mawaidha ya pepo, lakini ye mwenyewe anaisahau mtu huyu nafsi yake. Amiri al-Mu'minin maneno haya mazuri kwa Kiarabu anasema, allahu ma'al aghniya ahabbu ilayhi min adh-dhikri ma'al fuqarai, kupoteza muda na matajiri ni bora zaidi kwake kuliko kumkumbuka Mungu akiwa na mafakiri. Mtu huyu yurshidu ghairahu wa yughwi nafsahu, anawaongoza watu wengine lakini anaipoteza nafsi yake. Fahuwa yuta'u wa ya'si, anatii na anaasi nafsi alwakti. Anakuwa ni mtiifu kwa vile anaongoza watu, lakini anakuwa asi pale anapoiacha nafsi yake inapotea. Yufi yastawfi wala yufi, anatekeleza ahadi kwa wengine, anatekeleza haki kwa wengine, lakini anasahau kutekeleza haki juu ya nafsi yake. Yakhsha alkhalqa fi ghairi rabbihi wala yakhsha rabbahu fi khalqihi. Yakhsha alkhalqa fi ghairi rabbihi wala yakhsha rabbahu fi khalqihi, anawaogopesha watu wengine mbele ya Mola wao, lakini yeye mwenyewe haiogopeshi nafsi yake mbele ya Mola wake. Maneno ya Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.